Tangazo: kuelekea msimu huu wa sikukuu za mwisho wa mwaka za Krismas na mwaka mpya, pendezesha nyumba yako au ofisi yako kwa kununua fenicha bora na za kisasa kutoka Quality Works Group waliopo mjini Njombe. Hawa ni wataalam wabunifu wa kutengeneza fenicha za ofisini pamoja na majumbani kama vile sofa set, viti, meza, makabati, dressing table na kadhalika. Lakini pia wana design majengo na kufanya finishing kwa ubunifu wa aina yake. Cha zaidi, Quality Works Group wanasafiri kuwafikia wateja wao na kuwafikishia bidhaa wateja popote walipo duniani. Wanapatikana Njombe mjini karibu na benki ya Finca zinapochepukia bajaji mkabala na kaoshi ya 24 Hours. Tafadhali wapigie simu namba 0769 18 59 98 na 0625 47 26 89. Kuwa wa kisasa nyumbani na ofisini. Tumia bidhaa za kisasa kutoka Quality Works Group Njombe.
Wananchi wa vijiji vya Mwilamba na Moronga kata Kipengere mkoani Njombe wameomba zoezi la kuainisha mipaka kati ya wilaya za Makete na Wanging'ombe kufanyika upya kwa wataalamu kufika katika maeneo halisi ya mipaka hiyo na kuamua kwa kutumia tangazo la serikali la uanzishaji wa wilaya hizo GN la mwaka 1980.
Ni kupima vijana kasaneni, warudie tena, huyo waliyemleta ni mtapeli. Sio alikuja kihalali, alikuwa ni mtapeli tu kwanza mnyonyaji. Vijana mkasane kabisa, warudie tena kupima na moja, watafute ile Ilolo ianzie pale pale Ilolo ipite pale mlimani.
Ndio sasa wamechukua huo mlima huo wanaolima mzungu waumega wote kuja huku mbele kwenda kama tope, ndio alikokwepa. Naona kuna kusiki bonde gani wameshusha, wameenda kuinama kwenye mto ule uliotoka Mkiu kwenda nani Ng'abati kule.
Kweli kuacha ile Idiru iende Makete, kwa kweli hizi ngumi tutajifunza wakina tata mama, tutajifunza mwingine tutamng'oa huko, nitashindwa hata kupiga kirungu juju vadena ilo vaikake na vakenzi wakele kutadena tevamwira mpidiru jitu.
Wananchi wamesema hayo kwenye mikutano ya hadhara iliyoitishwa na viongozi wa vijiji kwa lengo la kutoa taarifa ya maamuzi ya mpaka yaliyotolewa na Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, Mheshimiwa Jerry Silaa.
Sisi kama wananchi wa kijiji cha Mwilamba na Wanging'ombe kwa ujumla hatujaridhia kile kilichozungumzwa na waziri hapo jana, kwa sababu kile kilichozungumzwa ni tofauti na vile ambavyo andiko lilivyo. Kwa mujibu wa andiko la serikali, gazeti la serikali la mwaka 1980 naeleza vizuri, lakini kile kilichokuja kuletwa na ramani ya wataalamu wake ni tofauti, na hivyo inapelekea kuleta mzozo au mgogoro kuukuza tofauti na vile awali ambavyo tulihitaji.
Maamuzi yetu ya pamoja tumeamua kuwa huu mgogoro uanze tena ili tulishughulikie katika, yani lishughulikiwe katika hali ya usahihi. Waende kule kule kwenye site, ndipo tutakapopata jibu lililo sahihi ambalo tutakubaliana wote.
Nilisema ili hii issue hii kuanzia mkuu yule waziri mkuu yule imefanyika hujuma. Kwa sababu vitu vipo wazi, kwani tuanze kufichana fichana? Beacon zinasoma mle mle. Mambo yanaonekana yapo wazi kabisa. Yaani sio kwamba tunaanza kufichana fichana.
Tunahitaji amani, nchi yetu ni amani, sio tugombane. Wenzetu wa Makete ni ndugu, lakini watengeneze kitu ambacho kinaeleweka. Hasa mtu unaamua ofisini, kwa mfano Mheshimiwa Rais mwenyewe anaweza kaamua maamuzi akiwa Dar es Salaam. Je, wa Moronga watatambua? Watu wa Ng'ombe watatambua kwamba maamuzi ametoa rais? Amefika saiti, ametambua mgogoro ulipo? Hapana, si ukweli. Tunaomba kupitia serikali hii, tunaomba serikali yetu ya Chama cha Mapinduzi itoe maamuzi kupitia Chama cha Mapinduzi kwamba wananchi ni wa amani, tuishi kwa amani. Watoe maamuzi ambayo yanaeleweka, si ni watu wa moja, lakini tupate haki katika haki. Kamati ambayo si ndio wanasema ilifika, sisi kwetu haikufika, haijaifanya mkutano. Tunashangaa kwamba kuna kamati ilitumwa tume kwamba itapita, sisi kwetu haikufika, ambayo ilikuwa itakuwa walau, si ndio? Sio kwamba wananchi wote tungekusanyika wa Moronga wote, ingechukua wazazi, si ndio, wale wazee maarufu na viongozi wa ndani wakafika site, wanaotoa maamuzi wale washiriki.
Hasa walifanya wanatoa maamuzi bila kushiriki.
Kwamba kwa nini unakanyaga kwenye ardhi yangu? Na wale watu wa Makete ni kweli wana nguvu, kwa sababu hata pale ambapo tulikuwa tunatarajia kwamba pengine watasema hapa, wameingia hadi kwenye eneo letu, wametunyang'anya hilo eneo, wamelipeleka kwa watu wa Makete. Kwa hiyo kiukweli Mama Samia kama anaisikia hii sauti na kama ananiona, ajaribu kutufikiria kiukweli. Waje watuonyeshe GN zilimo, GN zipo, na kwa nini tuonyeshwe video na kati uhalisia wa kutembea kuvaa mabuti na kubeba nyenzo za kwenda polini upo. Tunaomba tusaidiwe kiukweli.
Mgogoro wa mpaka kati ya wilaya za Makete na Wanging'ombe ni wa muda mrefu, na hapa wenyeviti wa vijiji vya Mwilamba na Moronga wanaeleza sababu za kutoridhika na maamuzi.
Wa kijiji cha Moronga. Leo nilikuwa na mkutano na wananchi kutoa mrejesho wa kuhusu mpaka, lakini wananchi baada ya kuwaeleza jinsi matokeo yaliyotokea ya mpaka, kwa kweli wananchi hawakuridhika na kauli ya waziri mwenye dhamana kwamba inaonekana waziri ametatulia mgogoro kwenye meza, pili hakufika kwenye saiti. Kitendo hicho wananchi hawakuridhika kamwe, kwamba serikali jaribu kuangalia upya kwenda kwenye site ili kila mtu aridhike na kile kinachotakiwa, kwa sababu kinachosemwa alichokuwa anatangaza waziri mwenye dhamana kwamba zile jeni ziko vizuri sana. Kwanza tunamshukuru, alitoa vizuri sana, lakini kwenye uhalisia, kwenye mchoro inaonekana kwamba ule mchoro ni tofauti na ule uhalisia wa zile jeni. Kwa hiyo wananchi hapo kwa kweli kinachotakiwa wanataka wajue, waende hatua, walau waziri angeenda point moja tu ili aridhie. Baada ya hapo nafikiri wananchi wanasema wanaomba msaada wa serikali wa ngazi za juu waweze kupitia upya haya matokeo haya ya uamuzi hayo.
Shida ni nini? Awali kuliundwa tume labda haikuwafikieni nyie, lakini hata jana pia alifika kwenye moja ya eneo ambalo anadai kwamba ni mpaka. Kwa nini mnashindwa kuridhiana?
Tume aliyesema kwamba ilikuja kutu kunani, ile tume haikufika. Ilifika tu pale kwenye mpaka kwenye geti pale. Sasa hatukuielewa. Ndio maana hata wananchi wanasema ile tume ilitakiwa iwe na wananchi. Sasa kama tume ilikuwa inakwenda peke yake kwenye site, nani aliyekuwa anawaelekeza masuala kama hayo? Ndio maana watu hawaamini ile tume yake, haiamini. Alafu pili, ile ramani aliyokuwa anatoa yule mchoro ni ule ambayo walikuwa wanashindwa kutoa utatuzi wale viongozi wa huko nyuma. Ndio hicho hapo wananchi wanaona kwamba hawajatendewa haki. Na haki
ikiwa yale maamuzi ndio yatasimamiwa sasa, madhara ni nini kwenu nyinyi?
Tuna hofu kwamba huko mbeleni kutatokea kifo, watu watauana, kwa sababu ukiangalia ule mchoro wao umesha mega mashamba ya watu kwa upande wa Wanging'ombe.
Lakini kwa tafsiri ya ile michoro inaonyesha kwamba pamoja kwamba wameonyesha kwamba hapa ni mpaka wa Wanging'ombe na Makete, kama mkazi wa Wanging'ombe alikuwa na eneo lake ndani ya ule mpaka wa Makete, basi eneo lile litakuwa bado ni mali yake. Hiyo ikoje?
Wasiwasi uko wapi?
Hiyo tuna hofu kwa sababu tumeona kwenye huko hapa zamani walikuwa wanaandika maandishi kwamba karibu Mwenge kwenye kimlima, na hicho kimlima ndio wamesema mpaka. Ndio tuna hofu hapa, hata wanaposema hivi ni kama wanarahisisha jambo ili kusudi watu walegee huko mbele kutokee mambo mengine.
Kwa kauli yenu ya mwisho sasa, mmekubaliana nini? Mnataka nini?
Sisi tunakubaliana kwamba zifuatwe jieni point zile, kila mtu hakiki ajue hapa kituo hiki ni jeni nasema hivi, kila kituo twende nyingine, kama tuhusiana ni wasaa Mkiwi au makutano ya Matwaki na Lumeno Mgondime, watu wahakiki.
Akizungumza na wananchi kwenye mikutano hiyo ya hadhara, mwenyekiti wa CCM wilaya ya Wanging'ombe Bwana Frank Chaula amesema,
lakini wanatuharibia sana siasa kwenye maeneo yetu, haijakaa sawa. Mimi kama mwenyekiti wa wilaya hii nasema siasa wilaya ya Wanging'ombe, hasa hasa kata ya Kipengere, maeneo mpaka kati ya Makete na Wanging'ombe hajakaa sawa bado.
Maliziano hajakaa sawa sawa, maagizo ya waziri aliyekuja wa ardhi bado tunaomba yaweze kurudiwa.